Sisi vyombo vya ulinzi na usalama tumetengeneza jopo moja la michezo yetu ambayo inaitwa BAMATA. Mlezi wetu ni Mheshimiwa Rais. Sisi ni watendaji tu katika hii baraza. Afande, kwa mwaka huu jopo hili liliona ni vyema hii michezo hii ikafanyikia kwenye mkoa wa Arusha, kwa sababu ni ukweli kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinatambua jitihada za mkuu wa mkoa wa Arusha kwenye kufanikisha mambo mbalimbali. Mimi binafsi ni shahidi mkubwa, nikiwa nafanya kazi ya OCO, kamanda kikosi Dar es Salaam, ukiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam uliniwezesha kujenga uwanja wa KMC, na baadhi wengi hawafahamu mimi nilijenga uwanja wa KMC katika uongozi wako. Ulinitia nguvu na kazi ile ilifanyika katika hali nzuri tu. Sisi ndio sisi, kamati zote, majeshi yote ndio sisi. Kwa hiyo hakuna cha polisi, hakuna cha JW, hakuna uhamiaji. Jukumu letu ni moja tu, ni michezo ya majeshi Tanzania. Tuko tunaomba kama utaridhia, basi yafanyike katika uratibu wako pamoja na labda kamati yako ya michezo ya mkoa, ili tuweze tulifanya vizuri sana, ili mambo yakae vizuri. Ni hayo tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana.
Tunayo furaha kubwa tunapopata wageni. Pamoja na shughuli nyingine tunazofanya za kiuchumi, lakini shughuli ya wageni sisi ndio tunaoitaka. Yaani sisi tunataka mkoa huu iwe ni bandika bandua, wakitoka wageni hawa wanaingia wageni hawa, wakitoka wageni hawa wanaingia wageni hawa. Kwa kuwa tunajua wageni wanapoingia mnyororo wake wa kiuchumi unakuwa ni mkubwa na unaleta matokeo chanya kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Arusha wanayo furaha sana kuendelea kuwapata wageni. Michezo ni moja ya njia bora ya kuwaunganisha watu, na vyombo vya ulinzi na usalama vikiwa vinafanya michezo kwa pamoja, vinaongeza na kubadilishana uzoefu na mbinu mbalimbali, na usalama wa taifa letu unazidi kuimarika. Kwa hiyo eneo la michezo ni eneo moja muhimu muhimu sana. Mkoa wa Arusha ni mkoa wa kimkakati kwa kuwa ndio unaopokea wageni wa mataifa mbalimbali. Amani na utulivu ni kichocheo kikubwa sana cha kutufikisha kwenye ndoto ya Daktari na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kama alivyosema Kanali, tunafahamiana na umahiri wake wa kazi ndio unaomfanya aendelee kushaini kila kunapokucha. Wakati najenga uwanja wa Kinondoni ambao sasa timu yetu inautumia na watu wakifika pale Mwenge wanaona faraja kubwa, ilikuwa miongoni mwa miradi tulikuwa tunaisimamia kwa nguvu kubwa, na yeye ndio tulikuwa tumempa kazi ya kujenga ule uwanja. Kwa hiyo mashirikiano yale tutaendeleza, na chochote kile ambacho mtakiona tunafaa kama mkoa kushiriki, tuko tayari kushirikiana nyinyi. Sasa hivi hapa Arusha tumeanzisha mazoezi ya pamoja kila mwisho wa mwezi ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo mtakuta tuko kwenye piki. Mkija kuongeza na hii itakuwa ni patashika. Tutafurahi tukisikia mmetangaza mashindano ya majeshi yote ya nchi ya Tanzania yatafanyika Arusha kwa mfululizo wa miaka mitatu. Yaani tunapiga 2025, 2026 na 2027. Ili ifike hatua na ule uwanja mpya tufanye nini? Tutumie. Yaani wakati tunajiandaa watu wa AFCON kuja Arusha, wakute sasa Arusha michezo ni sehemu yake. Tunataka tuwe na mashindano ya mpira wa miguu ya wanawake, timu zitakazokuwa kwenye mikoa mbalimbali, lakini fainali inakuja kufanyikia Arusha. Lakini na tatu, tunataka turudishe hadhi ya mbio. Sasa sisi hatutaki kufanya yale ya watu wale, zile jogging zile za kuimarisha afya na nini. Sisi tunataka tutafute ile michezo ambayo kila ukifanya ule mchezo mwisho wa siku unaenda kwenye hela. Ile michezo mingine ya kupunguza vitambi nini tumewachia mikoa mingine waendelee nayo. Sisi tunataka hela. Yaani si hatutaki mchezo ambao mwisho wa siku eti umeloa we alafu mfukoni hauna nini? Hiyo sio Arusha tunayoitaka. Sisi Arusha yetu kila mchezo unakoishia mwishowe kuna hela imeingia wapi? Hatujui kama mashindano ya majeshi yanaenda kuimarisha mahusiano, lakini sisi tungetamani mkija hapa Arusha mwisho wa siku timu inayoshinda ikaishia kwenye nini? Kwenye pesa. Kifupi hatutaki mtu atoe jasho Bure. Tunataka mtu akitoa jasho mfuko unatuna. Tumefurahi kupata nafasi ya kuwa hosti wa mashindano haya ya majeshi kufanyika katika mkoa wetu, na sisi kama mkoa tutakuwa pamoja nanyi kuhakikisha yanafanikiwa na yanakuwa mashindano yenye tija, na mtakapoondoka basi mtakuwa mmetuacha tukiwa na hamasa kubwa ya kuendeleza michezo katika mkoa wetu.